Leo tumekutanika hapa, tumepata ugeni muhimu sana, ugeni ambao unaongozwa na Waziri wa Uchukuzi Luteni Jenerali Kamal Al-Waziri kutoka Egypt. Ujumbe huu umekuja hapa kwanza kujifunza fursa gani za uwekezaji ambazo ziko hapa Tanzania, na tumeanzia hapa kueleza fursa mbalimbali ambazo anaweza kuzipata katika sekta ya uchukuzi hapa nchini. Kama mnavyofahamu kwamba sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuwekeza kwenye sekta ya uchukuzi. Ni sekta ambayo serikali imepeleka pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi inakuwa, kwa sababu tunaamini sekta ya uchukuzi pamoja na miundombinu mingine ikikua, na uchumi wa nchi yetu utakuwa kwa asilimia kubwa na kwa haraka zaidi. Sasa wenzetu hawa wa Egypt wameendelea sana. Sasa tumekuja tumeeleza miradi mbalimbali ambayo wanaweza kuwekeza. Kwa mfano, tukianzia pale bandari ya Dar es Salaam, tuna mradi mkubwa sasa hivi wa ujenzi wa bandari namba 13, 14 na 15 katika mfumo wa PPP kwa ajili ya ushirikishaji wa sekta binafsi. Mradi huu ni muhimu kwa sababu utafungua sana na utapunguza sana changamoto zinazotokea za meli kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Sasa tumewambia upo mradi huo, na sio muda mrefu tutakwenda bandarini kuwaonyesha fursa hiyo. Pia iko fursa nyingine ya Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga gati kubwa kwa ajili ya kuteremshia mafuta, ambao pia wataliona eneo hilo, halafu wao watafanya maamuzi. Pia tu watapata nafasi ya hawatofika Tanga, lakini kuna miradi Tanga ipo, kuna miradi mwingine kule Mtwara kwa ajili ya ujenzi wa bandari. Hatukusimama hapo tu, kama mnavyoona wataalamu wameeleza miradi mbalimbali kwenye sekta ya reli. Kwa mfano kule Mtwara tuna mradi wa ujenzi wa reli kutoka bandari ya Mtwara mpaka Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 1000. Hivi sasa tunatafuta mwekezaji. Pia kuna maeneo ya Tanga kutoka bandari ya Tanga mpaka kwenda huko Uganda, tuna mradi mkubwa wa reli, pia tunatafuta mwekezaji. Tunatafuta mwekezaji kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kutoka Kaliua kwenda mpaka Mpanda. Mnajua kule tumewekeza pesa nyingi kwenye ujenzi wa bandari ya Karema. Kwa vile tunahitaji wawekezaji watakaohakikisha kwamba watajenga miundombinu hiyo na tutaongeza sana ufanisi kwenye sekta ya uchukuzi. Kama mnavyojua, hao wenzetu wana chuo kikubwa sana cha ufundishaji wa mabaharia. Kwa vile tunataka chuo hicho kishirikiane na chuo chetu cha DMI pamoja na chuo cha usafirishaji pamoja na Marine Service, ile kampuni yetu ya usafirishaji kule kwenye maziwa, ili tuweze kuwajengea uwezo wataalamu wetu ambao baadaye watafanya kazi kubwa. Na la mwisho nimemwomba Mheshimiwa Waziri, kama mnavyojua Mheshimiwa Rais alituelekeza ifikapo mwezi Juni SGR iweze kufanya. Na kule Egypt reli yao yote imejengwa kwenye mfumo wa SGR, Standard Gauge Railway. Na wana aina mbili za reli, kuna reli ya kawaida halafu kuna expressway. Tumewaomba kwamba vijana wetu kutoka TRC waweze kutembelea pale Egypt wajifunze jinsi ya kuendesha reli ya SGR, na Mheshimiwa Waziri amekubali bila matatizo. Kwa vile hatua inayokuja sasa ni wataalamu kukaa pamoja kuhakikisha mambo haya yote wanatekeleza. Sasa bandari hile kufanya ufanisi wake utategemea sana barabara. Hiyo ni muhimu sana. Hii vitu vinaenda pamoja, bandari na barabara. Kama bandari inafanya kazi lakini barabara yako sio mzuri, then ni tatizo. Na wakati fulani mimi nilikuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi, na hiyo barabara tulishapanga kuitangaza. Ninaamini hatua inayokuja sasa ni kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Tumejenga bandari lakini na barabara tu katika hatua ya kujenga. Kwa hivyo naomba tuniwaambie wananchi wa Katavi kwamba sasa barabara hiyo inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Na naamini Mheshimiwa Bashungwa kesho atakuwepo, atalizungumza jambo hili bila wasiwasi wowote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.